Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning, welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
You who say, I don't know what to do,
Wewe unayesema hujui nini cha kufanya,
I cannot do anything, I don't have an idea of where to start.
siwezi nikafanya chochote, sina hata wazo la wapi nianzie.
Here's the word for you.
Hili ni neno kwa ajili yako.
Looking at David, the man who had many battles
Mtazame Daudi, mwanaume aliyekuwa na vita nyingi
ever since he was young. Yes.
toka alivyokuwa kijana, ndiyo toka alivyokuwa kijana.
Ever since he was young. As we know,
Na kama tunavyofahamu
from his young age,
kufahamu kuhusu ujana wake,
he was looking after the sheep of his father.
alikuwa akichunga kondoo baba zake.
Just imagine this.
Hebu tafakari katika hili yani kijana mdogo
Being a young boy, and he saw a bear coming, a lion coming
akamwona dubi anakuja, simba anakuja, yani kuja kuvamia kondoo baba yake,
to attack the sheep of his father. And he fought it, he destroyed them.
yani alipigana akawaharibu.
Where did he take that strength?
Je, alipata wapi nguvu?
Where did he take that idea
Alipata wapi hili wazo kwamba naweza nikamkabili simba?
that I can face a lion? He says here in the book of Psalms 18, verse number 34.
Inasema hapa kwenye kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 34, Daudi alisema
David says, He trains my hands for battle. In other words, he teaches my hands to fight.
anaifundisha mikono yangu vita. Kwa maneno mengine, anaifundisha mikono yangu kupigana.
He strengthens my arms to draw a bronze bow. Yes, that's what he said.
Mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Daudi alikuwa anafundishwa na Mungu, alikuwa anafundishwa na Mungu jinsi ya kupigana hizo vita,
He was taught by God how to fight those battles. That all of us, we are asking ourselves,
ambapo sisi wenyewe tunajiuliza
how did that boy face that lion and a bear? We are asking ourselves.
inawezekanaje mvulana mdogo kumkabili simba?
He says, God trains my hands for battle.
Alisema hapa Mungu alimfundisha mikono yake.
Why did God train him and teach him?
Kwa nini Mungu alimfundisha, alimfunza?
Because he trusted God.
Kwa sababu alimtumainia yeye.
He said, let me do this. God will see what to do.
Alisema acha nifanye, Mungu ataenda kuona, ataenda kufanya nini, Mungu atanisaidia.
He will help me. And that's the faith you must have.
Na hii ndio imani ambayo inabidi uwe nayo.
Stop saying, there is no one who can help me. There is no one who can support me. God is there to support you.
Acha kusema kwamba hakuna kunisaidia, hakuna wa kunisaidia. Mungu yupo kusaidia wewe.
There was no one there to help David.
Kulikuwa hakuna mtu wa kumsaidia Daudi.
There was nobody there. Even I bet if there was someone there with him,
Hata natilia mashaka kama kungekuwa na mtu pamoja na Daudi,
he was going to say, let's run away.
angemwambia Daudi, hapa tukimbie.
It's good that he was alone,
Yaani ni bora amekwepo peke yake,
because there was no one to tell me, you can't do it.
kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kumvunja moyo kumwambia kwamba huwezi ukafanya hicho kitu.
There was no one to tell me.
Kulikuwa hakuna mtu wa kumwambia.
Sometimes it's alone.
Na kuna wakati
It's good that you are alone,
ni bora ukawa peke yako,
because nobody will be there to tell you you can't.
kwa sababu hakuna mtu atakaye kuambia kwamba acha.
Yeah.
Ndiyo, mtumainie Mungu.
Trust in God. Put your faith. Go out there. Go and look for a job. You don't know where you are going. Just go out there and go.
We nenda kule nje, nenda katafute kazi, hata kama hujui hapo unaenda, we nenda katafute kazi, Mungu atakuongoza.
God will direct you. What am I going to say? God will teach you what to say.
Nitaenda kusema nini? Mungu ataenda kukufundisha nini cha kusema.
Yeah. He will teach you what to say.
Mungu atakufundisha nini cha kusema.
We are going to pray for the workers now.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Back with a moment of prayer.
Tumerudi na wakati wetu wa maombi.
My God, in the name of Jesus, we pray for all the workers, those, my Lord, who are going outside now to go to their business, to their work. And I pray also for those who are not working. May you open the doors for them, Holy Spirit. Rebuke, my Lord, the lions of today. Rebuke the bears of today. Give them the conditions to fight against these lions of today and overcome them. In the name of the Lord Jesus Christ, we declare that they are blessed, my God, and their day it is blessed. The water they are holding in their hands has become your power. In Jesus' name, amen. Amen. Drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi, pokea nguvu
Receive the strength. Yes, such as the one David had.
kama ile ambayo Daudi aliyokuwa nayo,
Because you will go out there, you will face your own lions.
kwa sababu utaenda huko nje, utaenda kupambana na simba wako, na Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakushindia.
But God will be with you. You will overcome it. Tomorrow we are back.
Kesho tarudi tena, lakini kwa sasa hivi kwa heri.
But for now, bye-bye.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.